Saa 12 kamili kwa saa za Afrika ya Kati, sawia na saa 1 kamili eneo la Afrika Mashariki. Hujambo, mimi ni Skola Kisanga na karibu katika Amka na BBC. Katika Amka na BBC asubuhi hii, kiongozi mkuu wa upinzani nchini Urusi Alex Navalny ahukumiwa kifungo cha miaka 3 gerezani. Serikali nchini Uganda yatoa mwongozo wa kufungua tena shule nchini humo ikiwa ni baada ya kufungwa kwa kipindi cha mwaka mmoja kutokana na virusi vya korona. Mzozo wa kidiplomasia unaendelea kati ya Kenya na Somalia huenda ukavunja kabisa uhusiano kati ya mataifa hayo mawili. Na katika gumzo leo tutaangazia wanawake wawili wenye ulemavu na ndoto zao, lakini na changamoto ambazo wanazipitia.
Mara nyingi nilifikiria hata kujiua. Mara nyingi niliona mimi nimekataliwa. Wakati mwingine babangu mwenyewe tu alitamani mimi nikufe.
Lakini kabla ya kuanza kuangazia taarifa zote kwa kina, msikilizaji, nampisha mwenzangu Fatuma Abdallah aweze kukusomea muktasari wa habari za ulimwengu.
Shukran Skola Kisanga. Mamlaka nchini Urusi imewaweka kizuizini waandamanaji huko mjini Moscow na St Petersburg waliokuwa wanapinga kuzuiliwa kwa kiongozi wa upinzani nchini humo Alexei Navalny. Kiongozi huyo wa upinzani sasa amehukumiwa kifungo cha miaka 2.5 gerezani. Akiwa mahakamani, Bwana Navalny amemshutumu tena Rais Putin kwa kuhusika na sakata la mwaka jana la kumlisha sumu aina Novichok inayoua mishipa ya fahamu. Hata hivyo, Rais Putin ameyakanusha madai hayo. Rais wa Marekani Joe Biden amechukua hatua za mwanzo za kubadilisha sheria kali za uhamiaji zilizokuwa katika utawala wa rais wa zamani Donald Trump. Hata hivyo, Bwana Biden ametangaza kuunda kikosi kazi cha kuunganisha familia za wahamiaji ambazo zilitengwa katika mpaka wa Marekani na Mexico. Akisaini agizo hilo katika ikulu ya White House, Bwana Biden amesema kuwa wataondoa aibu ya kimaadili na kitaifa ya utawala uliopita ambao uliwanyima watoto uhuru na haki ya kukaa na familia zao.
The last president of the United States issued executive orders I thought were very counterproductive to our security.
Rais wa Marekani aliyeondoka madarakani alitoa maagizo ya utendaji ambao hauna tija kwa usalama wetu, hauna tija kwetu sisi kama nchi, haswa katika suala la uhamiaji. Hili linahusiana zaidi na usalama wa Marekani, tukiwa na nguvu, mafanikio, huku ukiwa na mfumo wa usawa wa kisheria katika suala la uhamiaji. Hakuna chochote cha kuwaunganisha tena watoto ambao wako chini ya ulinzi wa wazazi wao.
National shame and custody and their parents.
Mamlaka ya afya nchini Ufaransa imesema kuwa chanjo ya AstraZeneca ya COVID-19 inapaswa kutolewa tu kwa watu wenye umri chini ya miaka 65. Pendekezo hili ni la hivi karibuni kutoka kwa nchi ya Umoja wa Ulaya iliyotoa pendekezo la chanjo hiyo na kuweka masharti, ikitoa takwimu za ufanisi wake kwa watu wenye umri mkubwa. Lakini mdhibiti wa dawa za Jumuiya ya Umoja wa Ulaya ameidhinisha chanjo ya Oxford AstraZeneca kwa watu wazima wote, lakini ni juu ya kila mwanachama kuweka sera yake ya kuisambaza chanjo hiyo. Natumaini kwamba vyama vya upinzani katika jimbo la Tigray nchini Ethiopia vimetahadharisha kuwepo kwa janga kubwa la kibinadamu ikiwa misaada haitotolewa kwa haraka. Vyama hivyo vimesema kuwa watu tayari wanakufa kutokana na baa la njaa na kuomba jamii ya kimataifa kuingilia kati ili kuokoa maisha ya watu katika jimbo hilo. Lakini serikali ya Ethiopia imesema kuwa misaada ya kibinadamu inatolewa na karibu watu milioni 1.5 wamefikiwa. Hata hivyo, chama hicho kimeongeza kuwa vita vilivyoanza mwaka jana Novemba kati ya jeshi la shirikisho na chama cha TPLF kimepelekea watu 52,000 kuuawa mpaka sasa. Hii ni BBC.
Nam, muhtasari wa habari za ulimwengu umewasilishwa kwako hapa studioni na mwenzangu Fatuma Abdallah. Unasikiliza Amka na BBC kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC ikikutangazia kwenye FM na redio washirika wetu na internet ni katika bbcswahili.com. Matangazo haya pia yanakujia kwenye ukurasa wetu wa Facebook, andika BBC Swahili. Mimi ni Skola Kisanga na tafadhali karibu msikilizaji. Mahakama ya mjini Moscow imemhukumu kifungo cha miaka 3.5 gerezani kiongozi wa upinzani Alex Navalny kwa kukiuka masharti ya hukumu iliyosimamishwa ya mwaka 2014 aliposhtakiwa kwa kosa la utakatishaji fedha. Esther Luambano na maelezo zaidi.
Hukumu ya kifungo kwa Alex Navalny ilitolewa katika mahakama ya wilaya ya Simonovoski huko Moscow, akihukumiwa kifungo cha miaka 3.5 jela. Hukumu hiyo ya bwana Navalny iliyosimamishwa kwa utakatishaji wa fedha imebadilishwa na kuwa kifungo cha jela.
Hata hivyo, mwanasheria wa Navalny amesema kiongozi huyo wa upinzani atatumikia kifungo chake cha gerezani kwa miaka 2 na miezi 8 tu kwa kuwa ametumia miezi 11 ya kifungo chake akiwa nyumbani. Navalny mwenyewe anasema kesi ya sasa ilikuwa ni ya uzushi tu. Navalny amekuwa kizuizini tangu aliporejea Urusi mwezi uliopita, akitokea Ujerumani alikokuwa anatibiwa baada ya kunyweshwa sumu mwezi Agosti. Kumekuwa na matukio ya vurugu huko Moscow. Picha za video kwenye mitandao ya kijamii zinaonyesha polisi wakiwapiga na kuwakamata waandamanaji ambao walikuja kumuunga mkono Navalny. Wafuasi wake walifanya maandamano wakikusanyika katikati ya mji wa Moscow na St Petersburg licha ya polisi kuwazuia. Zaidi ya waandamanaji 850 waliwekwa kizuizini huko Moscow. Baadhi ya viongozi wa Ulaya wamepinga hatua ya kifungo kwa kiongozi huyu wa upinzani. Rais wa Ufaransa Emmanuel Macron, Rais wa Tume ya Ulaya Ursula von der Leyen na waziri wa mambo ya nje wa Marekani Antony Blinken wametaka Bwana Navalny aachiliwe huru. Alex Navalny amekuwa mkosoaji mkubwa wa utawala wa Rais Vladimir Putin.
Ni taarifa yake Esther Luambano. Na tukielekea huko nchini Uganda ni kwamba serikali ya taifa hilo imeweka mikakati ambayo itafuatwa wakati ambapo inatazamia kuzifungua shule zote ambazo zilifungwa kutokana na mlipuko wa virusi vya korona. Serikali inasema kwamba wizara ya elimu na ile ya afya itachukua hatua za kuzitembelea shule zote na vyuo nchini Uganda ili kujiweka sawa katika maandalizi ya kuanza tena kwa masomo. Mwandishi wetu Isaac Mumena ana taarifa kamili.
Tarehe 20 mwezi wa Machi mwaka 2020, Rais Yoweri Museveni alitangaza kufungwa kwa shule zote nchini Uganda ili kudhibiti kutosambaa kwa virusi vya COVID-19. Karibu mwaka mmoja wanafunzi hao hawajarudi shuleni, isipokuwa mwaka jana mwezi wa Oktoba wakati Rais Museveni alipolegeza masharti ya kudhibiti virusi vya COVID-19 na kuruhusu wanafunzi watahiniwa kurudi shuleni, lakini madarasa mengine wameendelea kukaa nyumbani hadi sasa. BBC imezungumza na baadhi ya walimu kwa njia ya simu wakitoa hisia zao kufuatia maamuzi yaliyotolewa na baraza la mawaziri.
Mimi kama mwalimu na mtu ambaye huwa natembelea sehemu mbalimbali, yani watoto ambao wanafaa kuwa shuleni kwa sasa ndio wako kwenye mitaani, wako kwenye sehemu ambazo zimejaa na watu wengi. Na pia katika hili zoezi ambalo tumekamilisha la upigaji kura, hao watoto ambao wanafaa kuwa shuleni wameonekana katika sehemu ambazo kuna umati wa watu, wamejikusanya, wamejumuika na watu wengine. Hakuna hata namna ambavyo unaweza kusema kwamba hawa watu wako nyumbani na wanajilinda dhidi ya virusi vya korona. Hata nyumbani walipo hawajilindi dhidi ya virusi vya korona, na ni bora wawe shuleni ambapo hata wanaweza kuwa salama kuliko kubaki nyumbani vijijini.
Manake ukiangalia wale ambao darasa la sita, wale wa kidato cha tano, alafu wale ambao wako kidato cha tatu walikuwa wamekufa moyo, wameketi nyumbani, wengine wamepata ujauzito, wengine wamesahau masuala ya shule. Ingekuwa ni vyema wajiunge na wale ambao wako kidato cha nne sasa hivi ili waendelee kusoma, manake baada ya muda mchache au wa kidato cha nne cha sita watakuwa wanafanya mitihani na watakuwa wanaondoka. Ina maana kwamba shule itabaki wazi, ila ningependekeza kwamba hata na serikali wafikirie wale wa kutokea chekechea wa kidato cha kwanza hadi cha pili ambao hawajajiunga wataathirika, ndio.
Katika ripoti iliyotolewa na baraza la mawaziri, wataalamu wa afya kwanza watafanya ukaguzi shule zote kabla ya wanafunzi kurudi shuleni kuhakikisha kama shule hizo zina vigezo vinavyotakiwa. Tarehe rasmi ya kufunguliwa shule huenda ikatangazwa na Rais Yoweri Museveni wakati atakapohutubia taifa kuhusu swala hilo siku ya Alhamisi.
Nam ni taarifa yake Isaac Mumena. Kenya na Somalia, majirani wawili katika pembe ya Afrika, wapo katika mzozo wa kidiplomasia ambao unatishia kuvunja kabisa uhusiano. Somalia inalaumu Kenya kwa kuingilia kati mambo ya ndani na imeikata uhusiano wa kidiplomasia, lakini Kenya imekanusha madai hayo ambayo yamekuwa yakitolewa na taifa la Somalia. Hata hivyo, mipaka ingali wazi kama ilivyokuwa kwa miongo kadhaa, Kenya ikiwa mwenyeji wa maelfu ya Wasomali kama raia na kama wakimbizi. Na kama mwandishi wa BBC Ferdinand Omondi anavyoripoti, kushindwa na kufaulu kwa Somalia pia imekuwa ni maumivu na faida kwa Kenya.
Bomba la maji linatiririka bila kukoma na kujaza mamia ya vibuyu vya manjano katika kambi ya wakimbizi ya Dadaab.
Adan Said, mwanamume mwenye umri wa miaka 40, yuko hapa pia kujaza vibuyu vyake kwa matumizi ya leo. Wakati Said alipohepa Somalia akiwa na umri wa miaka 40, alitumaini kambi ya wakimbizi Dadaab itakuwa makao ya muda. Zaidi ya miaka 20 baadaye, yeye bado ni mkimbizi na anapoteza matumaini. Said sasa ni mume na mzazi, ilhali nchi yake bado ina michafuko si haba.
Sina matumaini ya kurudi Somalia tulipopata watoto. Nilifikiria maisha yetu ya baadaye yatakuwa mazuri na tutarudi nyumbani. Sioni hilo likitokea. Tunasikia kuna uchaguzi unakaribia, lakini hakuna kinachoonekana kusonga. Ninaweza kusema kwa miaka yote niliyokaa hapa kama mkimbizi, nimekata tamaa sana leo hii na hali ilivyo Somalia.
Said anajitafutia riziki kama mwenye duka hapa Dadaab, iliyo kambi kubwa zaidi ya wakimbizi nchini Kenya. Ina takriban wakimbizi robo milioni, wengi wao wakiwa kutoka Somalia. Kwa zaidi ya miongo mitatu, Dadaab imekuwa makao kwa wahamiaji wanaotoroka vita vya wenyewe kwa wenyewe nchini Somalia. Serikali ya Kenya imetangaza hadharani hamu yake ya kufunga kambi hiyo kutokana na gharama na tishio la ukosefu wa usalama kutokana na wanamgambo wa Al-Shabaab waliojumuika na wakimbizi hao. Lakini wakati Dadaab inawakilisha kutofaulu kwa Somalia, mtaa wa Eastleigh katika mji mkuu wa Kenya Nairobi pia imejaa Wasomali, lakini imefana kibiashara. Kuna Wasomali wengi hapa Eastleigh hivi kwamba wenyeji wameipa jina la Mogadishu ndogo. Karibu Wasomali milioni 3 wanaishi Kenya leo kama raia na wakimbizi. Huenda ikawa muda mrefu kabla ya Somalia kupata amani. Itakapofaulu, kambi ya Dadaab inaweza kufungwa, lakini Eastleigh ni sehemu ya moyo na roho ya Kenya na mtaa huo utasalia.
Ni taarifa yake Ferdinand Omondi. Taarifa hii msikilizaji na nyingine nyingi, tafadhali tembelea tovuti yetu ya bbcswahili.com na ukurasa wetu wa Facebook. Rambaza tu mtandaoni, andika BBC Swahili. Kulia kwangu studioni Omar Mkambara tayari amekwisha kufika hapa, anacheza cheza, sijaelewa. Hakuna ngoma yote inayochezwa, hakuna mziki, sasa sijaelewa.
Wamesema hivi washabiki wa Manchester au matokeo ya Manchester tusiyazungumze kwa namna yoyote mpaka tuwe na wanasheria karibu. Au vipi?
Kuna jambo linaweza likajitokeza.
Unaweza kaongea sentensi afu kashangaa uko mahakamani. Haya bwana, shukrani Skola. Najua muda sio rafiki sana, na moja kwa moja nianze na matokeo ya ligi ya England, mechi ambazo zilipigwa hapo jana usiku. United wameweka rekodi ya msimu huu baada ya kushinda goli 9-0 dhidi ya Southampton ama Saints, na hii inakuwa ni mara ya pili kwa Saints kufungwa ndani ya misimu mitatu, ambako 2009 walifungwa goli 9 pia na Leicester City. Kwenye mechi nyingine Sheffield waliweza kuwachapa West Bromwich Albion goli 2-1. Wolverhampton Wanderers ya Nuno Espirito Santo wakawachapa Arsenal 2-1, na hivyo Arsenal maisha endelea kuwa magumu. Newcastle wakachapwa goli 2-1 na Crystal Palace, lakini leo kuna michezo mingine mitano inapigwa. Lakini pale nchini Italia, Juventus wamefanikiwa kushinda mechi ya kwanza ya nusu fainali ya Coppa Italia kwa kuwachapa Inter Milan goli 2-1. Lautaro akiwafungia Inter, lakini Cristiano Ronaldo akifunga magoli mawili ya klabu ya Juventus, na mechi ya marudiano itapigwa Februari 9 kati ya Juventus na Inter Milan. Na leo kutakuwa na mechi moja ya nusu fainali ya michuano hiyo ya Coppa Italia kati ya Napoli ambayo watakuwa wanacheza na Atalanta. Lakini kule nchini Hispania kwenye mechi moja ilipigwa jana usiku ya kombe la mfalme ambako Almeria alikuwa anacheza na Sevilla na Sevilla alishinda kwa goli 1-0. Na leo kunaanza mechi za nusu fainali ya michuano ya kombe la mataifa ya Afrika kwa wachezaji ambao wanacheza ligi za ndani kwa maana ya Chani, ambako The Eagles Mali watakuwa wanacheza na Tembo wa Taifa Guinea katika dimba la Limbe. Morocco watakuwa wanashuka dimbani kucheza na timu ya taifa ya Cameroon. Lakini kujuze pia nchini Tanzania leo kutakuwa na mechi ya kirafiki ya timu ya taifa ya vijana chini ya miaka 20 ama Ngorongoro Heroes ambao watashuka dimbani kucheza na vijana Uganda chini ya miaka 20 kumradhi, ambayo inaitwa The Hippos, na hii ni mechi ya kujiandaa kwenda kushiriki ile michuano ya AFCON kwa vijana chini ya miaka 20 ambayo itapigwa baadaye mwaka huu huko Mauritania. Ni hayo tu kwenye michezo asubuhi hii.
Asante.
Na
Matangazo haya msikilizaji ya Amka na BBC kutoka hapa idhaa ya Kiswahili ya BBC. Miongoni mwa habari tunazozipa kipaumbele asubuhi ya leo ni pamoja na kiongozi mkuu wa upinzani nchini Urusi Alex Navalny ahukumiwa kifungo cha miaka 3 gerezani. Serikali nchini Uganda atoa miongozo ya kufunguliwa tena kwa shule nchini humo baada ya kufungwa kwa kipindi cha mwaka mmoja kutokana na virusi vya korona. Mzozo wa kidiplomasia unaoendelea kati ya Kenya na Somalia huenda ukavunja kabisa uhusiano wa mataifa hayo mawili. Na gumzo leo litawaangazia wanawake wawili wenye ulemavu na ndoto zao licha ya changamoto wanazozipitia. Hii ni BBC. Unaendelea kusikiliza idhaa ya Kiswahili ya BBC na imetimia saa 12 na dakika 16 eneo la Afrika ya Kati na Maziwa Makuu, sawia na saa 1 na dakika 16 huko Afrika Mashariki. Mimi ni Skola Kisanga. Tuligeukie sasa waridi la BBC kwa kumwangazia mwanamke ambaye amepitia changamoto za kubakwa akiwa na umri wa miaka 12 peke yake, aliingizwa katika dhulma ya kingono. Lucy Mwikali alikumbwa na mkosi mkubwa zaidi ya mara 30 akiwa binti. Katika waridi la BBC anasimulia maisha yake ya utotoni alivyozingirwa na ubakaji wa kila mara na ni kwa nini akaamua kunyamaza hadi alipofikisha umri wa miaka 28.
Kwa majina ninaitwa Lucy Mwikali. Mimi ni mwimbaji wa nyimbo za kumtukuza Mungu, na kwa ufupi nataka kusimulia kisa ambacho kilinikumba wakati nilikuwa niko msichana mdogo. Nikiwa mtoto nilibakwa kwa mara nyingi na watu niliowadhania kuwa wangu wa karibu ama wangenilinda, na wakaniumiza na wakafanya maisha yangu nikaishi ni kama kwamba wamenizamisha. Tukio hilo likaniumiza, na siku hii ya leo mambo kama haya mimi huwa ninazungumzia ama ninatembea na watu ambao wamepitia mambo ya ubakaji, hasa watoto, wasichana kwa vijana ambao wanaopitia mambo kama hayo na kuambiwa wanyamaze kama vile niliambiwa ninyamaze. Jambo hilo lilinifanyikia hasa wakati wa kwanza, ilikuwa ni jambo ambalo niliishi siku nyingi sana bila kuliambia mtu yeyote. Nilianza kuongea mambo ya kwamba nilibakwa nikiwa na miaka 28. Ilikuwa ndiyo siku yangu ya kwanza kusema kwamba niliwahi bakwa na mtu ambaye nilimwamini sana, na ikawa sasa ni safari ya kuanza kupona kwa maisha yangu, kwa maana wakati ule alinibaka, yule mtu wa kwanza aliyenibaka, baada ya hapo nilibakwa tena na nikabakwa tena, na ikawa maisha ya kubakwa ikakuwa ni kama jambo la kawaida. Nikikumbuka yale zile nyakati ambazo nimebakwa ama muda ule nimebakwa, nafikiri haikosi mara kitu 30 na kitu. Nilibakwa, wengine walikuwa wanajirudilia, wengine ni mara moja. Sasa mimi nikahisi kwamba maisha yangu yamefika mwisho, nikajaribu kucommit suicide ama kujitia kitanzi kama mara tatu, Mungu akaniokoa. Alafu ikafika mahali nikaja sasa, wakati niko na miaka 28 ndio nilianza kuongea kuhusu haya mambo na nikaanza kutembea safari yangu ya uponyaji. Mungu ameniponya na leo hii mimi huwa ninasimama na wale watoto wanapitia changamoto kama hizo ili niweze kutembea nao. Na cha ajabu ni kwamba hata na watu wazima kuna wale wamepitia na wamenyamaza, hakuna yeyote aliwahi sema ama kueleza mtu mambo kama haya, maana ni mambo ya aibu.
Nam ni Lucy Mwikali huyo kama alivyosimulia masaibu yake katika waridi wa BBC. Lakini kufahamu taarifa hii kwa kina, msikilizaji, tafadhali tembelea tovuti yetu ya bbcswahili.com na usiache kufuatilia matangazo ya moja kwa moja kupitia ukurasa wetu wa Facebook ya waridi wa BBC leo hii majira ya saa 5 na Ann Ngugi.
Rosi Choma ni mwanamke mwenye ulemavu wa miguu, hawezi kutembea. Alipooza tangu akiwa na umri wa miaka 2.5. Anasema ulemavu si tiketi ya mtu kuto kutimiza ndoto zake. Ameweza kupambana na kuandika kitabu alichokipa jina la This Is Me. Lakini Mo Grace naye ni miongoni mwa watu ambao wana ulemavu. Yeye ni mwimbaji pia ni mwalimu mtarajiwa. Alipata ulemavu wa kupata changamoto katika uti wake wa mgongo unaojulikana kama spina bifida. Lakini hata hivyo ulemavu wake huo haujamvunja moyo. Hapo awali niliungana nao kwa pamoja, Rose kutoka Tanzania pamoja na Mo Grace kutoka nchini Kenya. Karibuni katika matangazo haya ya Amka na BBC.
Asante sana.
Asante sana.
Kwako Rosemary, wapo watu ambao hudhani ulemavu, mtu akishazaliwa na ulemavu dhana zipo ama akishaupata tayari ni changamoto katika maisha. Hili wewe unalizungumziaje? Tuanzie hapo tafadhali.
Ni kweli hiyo ni changamoto, lakini mi naomba tu niseme ni mtazamo hasi. Si kweli kwamba mtu akishapata ulemavu ndio iwe tiketi ya kujibweteka na kusema kwamba hawezi tena, au si kweli kwamba wazazi wakimpata mtoto ambaye ana ulemavu au ghafla akipata ulemavu waone kwamba ni kikwazo. Hapana, ulemavu, hali ya ulemavu ni hali tu ambayo mtu anaweza ikapata wakati wowote, na hakuna mtu ambaye anaomba kuwa mlemavu. Kwa hiyo cha kufanya kama mtu ameshajikuta kuwa mlemavu ni kuangalia kile ambacho anaweza kukifanya. Kama akipata fursa ya kusoma, aitumie fursa ya kusoma vizuri, akimaanisha kwamba kusoma kwake kutampa elimu. Ile elimu itampa maarifa, maarifa yale yataweza kumsaidia yeye kubadili zile changamoto alizo nazo kwa kupata kazi. Kazi itampatia kipato, ataweza kuweza kujihimili yeye katika maisha yake na kuweza kuwasaidia watu wengine.
Asante, nitarudi kwako tena. Grace, wewe umepata ulemavu wa uti wa mgongo. Kwa sasa hivi huwezi kutembea kabisa kutokana na changamoto hiyo ambayo umeipata, lakini hii imekurudisha nyuma kiasi gani ama imekupa ujasiri kiasi gani?
Asante sana. Mara ya kwanza ilikuwa ngumu sana kwangu kwa sababu venye nilizaliwa kwanza nilikuwa natembea, na venye tu hiyo nilikuwa naendelea kukua mkubwa, ndio hivyo shida ilikuwa nayo inaendelea kuzidi. So nilikuwa mkubwa ndio nilishindwa kabisa kutembea, na ilikuwa ngumu kwangu kwa sababu sikuweza kukubali hilo jambo kwa urahisi. Mara nyingi nilifikiria hata kujiua, mara nyingi niliona mimi nimekataliwa. Wakati mwingine babangu mwenyewe tu alitamani mimi nikufe. So ilikuwa ngumu, maisha ngumu sana kwa mamangu, maana mi nimetoka kwa familia yenye haina it's not well up, eh? So ilikuwa ngumu sana kulelewa na mamangu peke yake juu babangu alitutekeleza, like hakutukua na care about us.
Pole sana.
So ilikuwa ngumu, lakini venye niligrow kabisa maisha ni yangu na lazima niishi hata kama niko na ulemavu, na nikakubali kwenda shule.
Naam.
Nikakubali kwenda shule ya walemavu, nikasoma na hadi sasa niko chuo kikuu. Nimejikubali na hilo ndio imenisaidia zaidi, kujikubali kwamba niko na ulemavu na lazima maisha yaendelee.
Umeelezea changamoto ambazo ulizipitia hasa kuanzia kwenye familia na kukataliwa na mzazi, lakini mambo gani ama mazingira gani ambayo yalikufanya kuwa mwanamke jasiri kiasi hicho mpaka kufikia hapo ulipo sasa?
Kwa naangalia familia yangu nasema, oh, mimi nilifanya familia yangu ikuwe maskini kwa sababu mali nyingi ilitumika katika matibabu yangu nilikuwa mdogo. So nimekaa nikisema, oh, nataka kusoma, nataka nitimize ndoto zangu, at least niweze kusaidia familia yangu na hasa ndugu zangu ambao tumezaliwa pamoja. So nimekuwa nikifanya kazi kwa bidii sana.
Asante. Naam, shukran. Ni Mo Grace huyu ambaye yeye ni mlemavu lakini pia ni msanii na mwalimu mtarajiwa. Utakuja kusikia anafanya sanaa ya namna gani, lakini kwa sasa turudi kwake Rosemary ambaye yeye ameandika kitabu This Is Me. Kwa nini kitabu hichi, Rosie Choma, na kinazungumzia nini hasa?
Hiki kitabu cha This Is Me kimsingi kinaeleza maisha ya Rosemary, ambaye Rosemary ni mwanamke mlemavu, ni mke, lakini pia ni mama wa mtoto anaitwa Albert. Kwa hiyo utaona kwamba pamoja na kwamba Rosemary ni mwanamke mlemavu, lakini amepitia changamoto nyingi akiwa katika familia, akiwa shuleni, akiwa katika kazi, akiwa katika ndoa, katika jamii, lakini bado leo anaweza akasimama akatoa kitu kuwaambia walemavu wengine kwamba
Hata ukiwa mlemavu, hata katika hali zozote, usikate tamaa, yani kwamba inawezekana. Lakini pia watu wenye ambao ni wazima waweze pia kutambua, kuona kwamba kuna jamii hii wanahitaji nini. Ni upendo tu na kupewa zile fursa ambazo zilizopo bila kubaguana.
Unadhani kimesaidia kwa kiasi chochote?
Hiki kitabu bado sija rasmi, ndio natarajia kukizindua tarehe 20 mwezi wa pili mwaka huu.
Naam.
Kwa hivyo ninaamini nitakapokitoa, yule atakayekisoma, yani yoyote, kuanzia mlemavu mwenyewe, lakini hata wanaotengeneza sheria, wazazi, utagundua kwamba kumbe pale nilikuwa nimekosea. Unaona, eh? Kwa hiyo utapata yani muda wa kujitathmini kitu gani ambacho unatakiwa ukifanye katika jamii hii ya watu wenye ulemavu.
Naam, shukran. Asante Rosemary. Lakini Mo Grace, wewe ni msanii, unaimba nyimbo za namna gani?
Naimba nyimbo za Injili. Nimeimba wimbo unaitwa Unitibu by Mo Grace Kenya, iko pale YouTube.
Na uliamua kuziimba kutokana na hali yako ama ni kipaji kilikuwa ndani yako tangu nakuwa?
Ni kipaji, niko na kipaji, Mungu ameniwezesha kuweza kuimba na ni kitu tu iko ndani yangu, so nafurahia kumwimbia Mungu.
Unaweza kutupa walau kionjo kidogo tu Mo Grace?
Unitibu, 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 uniponye. Yeah.
Asante sana kwa sauti hiyo nzuri, lakini pengine ni nini ambacho unaweza ukakizungumza kwa watu ambao huona watu wenye ulemavu hawana thamani, lakini pia watu wamekuwa na imani potofu kuhusiana na watu wenye ulemavu?
Ulemavu unaweza letwa na mambo mingi sana, mengi sana. Ni vizuri tu appreciate that sisi wote ni viumbe wa Mungu na kila mtu ako na uwezo tofauti na mwingine, na tukiendelea hivyo tutakuwa vizuri sana.
Na Mo Grace, umepitia changamoto nyingi hasa za kukataliwa na familia akiwemo baba mzazi kama ulivyoeleza. Ukipata dakika chache tu ama sekunde chache ya kuzungumza kama mtu mwenye ulemavu, nini ambacho unaweza kuiambia jamii?
Kwanza ni watukubali vile tulivyo, watupende na watu appreciate kama wanadamu wengine wowote, na wa appreciate the fact that sisi pia tuko na uwezo wetu, na pia tupewe ile nafasi ya kuonyesha ule uwezo wetu katika sekta zote. Kama ni pale kazini, kama mimi ni mwalimu, nipewe fursa yangu nifanye kazi kama mwalimu. Nauliza watu wale wote wanatusikia, watupende, watupe fursa. Kama mimi ni mwimbaji, wanipe fursa na niko na uwezo, so waendelee kutusapoti.
Naam. Naam, shukrani sana. Lakini Rosie Choma pia ni kushukuru sana, asante kuweza kuungana pamoja na sisi na kila la heri katika harakati zote unazozifanya.
Asante sana.
Ni Rosie Choma, huyu mwanamke mwenye ulemavu lakini hawezi kutembea kabisa. Alipooza tangu akiwa na miaka 2.5 na hajakata tamaa. Amekuwa na ndoto nyingi na kuandika kitabu anachotazamia kukizindua kikipa jina la This Is Me, pamoja na Mo Grace mwimbaji, lakini pia ni mwanafunzi wa chuo cha Kenyatta kule nchini Kenya na ni mwalimu mtarajiwa. Mbali na changamoto za ulemavu alizokuwa nazo, lakini hawajakata tamaa. Na gumzo linatupeleka tamati ya Amka na BBC. Msimamizi wa matangazo haya Omar Mkambara, fundi mitambo amekuwa ni Esther Luambano. Kwa niaba ya Fatuma Abdallah, mimi ni Skola Kisanga. Msikilizaji, nikwambia tafadhali usiache kusikiliza matangazo ya Dira ya Dunia saa 12:30 saa za Afrika Mashariki jioni, na tembelea kurasa zetu za BBC Swahili. Kwa sasa, kwa heri.